Mimi Hamisi Mshauri, au wengine wanapenda kuniita mzee wa wazazi, tujitahidi kulea vijana wetu waishi kitauhidi asemavyo mtume wetu.
Ndio. Ulikuwa katika upande wa kaswida, lakini sasa hivi tunaona kuna kijana ambao ni mwanao anafanya mambo makubwa. Sasa hivi uko katika upande huo sana, na umebezi sana katika upande huo. Kwanza tuzungumzie kijana Haytham na harakati zake. Yeye anafanya harakati gani, lakini ni mtoto wa aina gani katika upande wa kipaji ambacho wengi wamekuwa wakikisifu, lakini wengi wamekuwa wakisaidiwa na yeye?
Mtoto Haytham ni mtoto ambaye wallahi ana kipaji kikubwa sana, na kipaji hichi nimeanza kukigundua muda mrefu, akiwa na miaka mitatu, akiwa na miaka mitatu kasoro hivi, miwili inakwendea kama mitatu. Labda niwaambie ndugu watazamaji kwamba historia yake niitaje kwa ufupi. Mimi nimeimba kaswida ya wazazi tujitahidi kulea vijana wetu aishi kitauhidi asemavyo mtume wetu. Kaswida hii nimetunga 2005 ambapo hata huyu mtoto hajazaliwa. Sasa miaka 5 iliyopita, siku moja tumekaa katika sebleni na maustadhi wenzangu tunatafakari, akiwemo ustadhi mmoja anaitwa Ustadhi Abdul Hamid na maustadhi wengine. Ilikuwa mwezi 15 siku ya Ijumaa mwezi wa Ramadhani. Tumekaa tunazungumza. Sasa tunamuona Haytham anatoka uwani, anatoka ndani anakwenda uwani, anasoma dua Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith, dua ya kuingia chooni. Akatokea ustadhi mmoja akasema, ustadhi, mashallah, nao umemkuza vizuri, kasuda yako umefanya kazi vizuri sana. Nikaambia kwani kumekuwaje? Akasema nimemsikia anataja anasoma dua ya kuingilia chooni. Nikamwambia mimi sijawahi kumfundisha hata siku moja. La ilaha illallah. Labda tumuite mama yake. Tukamwita mama yake, na mama yake nikamuuliza, akasema mimi sijamfundisha. Lakini alipotoka akasoma ile ya kutokea. Pale pale akasema, baba nisubiri, nina maneno ya kusema, machache ya kusema. Nikasema maneno gani? Nakuja hapo, kakiwa kadogo kabisa. Kufika pale akasema kwamba baba, wewe umeimba kaswida ya wazazi tujitahidi. Umeimba kaswida ya wazazi tujitahidi. Mimi kuimba sijui, lakini nataka kuna mambo mawili. Jambo la kwanza kabisa, nataka kuusimamia Uislamu. Ndiyo ninakwambia. Utausimamiaje Uislamu? Anasema mimi nataka niwe muhadhiri, niwe shekhati, hakuna mashekhati. Kwa hiyo mimi nataka nifanye kazi hiyo. Nikamwambia wewe hukusoma utafanyaje? Mimi kwa kweli nilimfukuza Sheikh Mustafa, nilimfukuza. Sasa alitokea ustadhi mmoja anaitwa Abdul Hamid, akamwambia usimfukuze, maneno yake mbona mazito anayazungumza. Nikamwambia atatupotezea muda huyu. Sasa kilichofuata akasema la pili kwamba huyu ustadhi Abdul Hamid ana matatizo, nataka nimfanyie dua. Na kweli yule ustadhi Abdul Hamid alikuwa na matatizo ya kichwa cha muda mrefu, zaidi ya miaka 10 na kitu. Amekwenda sehemu za aina mbalimbali kuombewa dua na mambo aina mbalimbali amefanyiwa. Imefika wakati anasema mwenyewe mpaka nimefanyiwa mambo mengine ambayo hayafai ya kishirikina kwa sababu ya kutafuta uzima. Lakini kwa sababu mtoto huyu amezungumza maneno haya, basi yawezekana ikawa tija kwangu. Basi mimi kiukweli pale akaja mama yake na mimi tukakaa, tukamwacha vile afanya vile anavyotaka yeye. Mimi nikamuuliza kwani utataka kuomba dua gani ya kumwombea? Akasema mimi nitasoma Ayatul Kursi, na kaisoma vile vile kul a'udhu bil falaqi, kul a'udhu bin nas na dua zingine, na ile dua ya kunuti ile ya asubuhi, tukiswali, basi vitu kama hivyo. Na kweli ilipofika muda Sheikh Abdul Hamid yule ustadhi alikuja akasema mimi namshukuru Mungu nimepona. Na akamwambia sasa, akamwambia yule ustadhi Abdul Hamid siku aliyokuja kutoa ushuhuda, aliyokuja kutoa ushahidi kwamba amepona, akamwambia leo umekuja Abdul Hamid, lakini nataka nimwambie baba yangu Hamisi Mshauri, twende nikamuonyeshe Kaburi la baba yake. Mimi nilishangazwa na hajawahi kufika, ndugu mtazamaji, hajawahi kufika. Tulipofika, tulipokaa, tumekaa tukashauriana, tukapanga siku, mimi na yule Ustadhi Abdul Hamidi, tukatoka tukaenda mpaka kule kijijini kwetu wilaya ya Kisarawe, sehemu moja inaitwa Msanga. Fika Msanga sokoni unaingia ndani. Tulipofika kule akasema mimi niachieni mimi mwenyewe, alipozikwa babu yangu nitafika. Tumekwenda, tumeteremka bonde, tunafika mbele kuna njia ya panda, akasimama. Kufika akaangalia kushotoni, akaangalia kuliani, akaona aende kulia. Tukaenda mbele tukakuta njia panda nyingine. Mimi namtazama tu, labda anaweza akakosea. Kufika pale akaingia kulia. Kuna sehemu tukifika Sheikh Mustafa pale huwa panafekwa, tuna kata kata miti ndo jeneza zinapoingilia pale. Ambia lima hapa. Tumelima pale tukatoa toa majani. Tunakwenda tu pa kwanza pa pili tu akaenda kushika shahidi lile lile ambalo la baba yangu mimi mzazi. Halijaandikwa chochote. Kufika pale akasema huyu ndiyo babu yangu. Yeye ndo anasema huyu ndio babu yangu. Sasa naomba nisikilize. Kaambia nakusikiliza. Akasema sasa baba wewe utalala hapa. Utalala hapa na huyu mzee. Hapa hazikwi mtu yoyote. Utazikwa wewe na huyu mzee. Alafu nafasi hii inayofuata nitazikwa mimi. Ila nitaomba dua kwanza uanze kuondoka wewe. Ili mimi kwa sababu gani nianze kuisimamia dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Mustafa nilitetemeka sana. Yaani nilitetemeka nikawa na yani nilikuwa naona oga kiasi kwamba nilikuwa nimevaa shati lote limeloa jasho. Namna mtoto anavyotamka maneno haya. Baadaye Ustadh Abdul Hamidi nikamuona kiasi kwamba analia machozi. Maneno mazito aliyoyatamka, mama yake analia machozi kiasi kwamba tunashindwa kujizuia. Pale akasema, akaomba dua. Baada ya kuomba dua akasema kata mti huu. Kuna mti unaitwa mtura, wengine wanaita mtunguja. Ukakatwa ule, akasema Abdul Hamid, huu utakwenda kuunywa, unaitwa mtunguja. Huo mtunguja ndio unawasaidia watu, ni dawa ya asili, unawasaidia watu wengi sana kwa ajili ya matatizo yao. Tokea tulipotoka pale, akachukua mtunguja ule, akawa anafanya alivyofanya mwenyewe, anavyojua mwenyewe, kiasi kwamba mpaka nikawa naogopa Sheikh Mustafa namna mambo anayofanya mtoto. Basi tokea siku hiyo akasema sasa kuanzia leo uwe unanipeleka kila sehemu, akiwa mdogo unipeleke kila sehemu, niwe nakwenda kwenda kuomba dua kila sehemu. Kwa kweli hadhara wake wa kwanza tuliufanya Chanika. Tulifanya Chanika katika msikiti mmoja unaitwa kwa Bibi Togwa, Chanika mwisho. Kama unataka hii inakwenda njia inakwenda Mvuti na huku unakwenda Nzasa. Katikati hapa kuna msikiti unaitwa kwa Bibi Togwa. Ndio muhadhara wake wa kwanza, na pale aliweka kituo chake, watu wakamuomba pale aweke kituo. Tunaona watu wanakuja kuleta, watu wanafanyiwa dua, watu wanakuja kuleta majibu. Wallahi tukawa tunashangaa, tukawa tunakwenda sehemu za aina mbalimbali, tumekwenda mikoa mingi maalim, tumekwenda mkoa kama Mwanza, tumekwenda Arusha, tumekwenda Mtwara, tumekwenda Mbeya, tumekwenda mikoa aina mingi. Katika mikoa ya Tanzania tumebakisha michache.